Pikipiki yangu nimpeleka sio wapi, nimpeleka sio BMK, nimempeleka Tingatinga, maana nipeleke KBC, namfikisha safari zake zote za fubana kwa mtoto, hela sio anao mama, sio anao nani. Mimi masuala yako nini lemo ne. Ndilema kabisa masuala yako ne.
Kila mtu atajua akili sifuri, ngadu sura ya mama.
Unaelewa mdogo wangu? Alafu siku zote anatolea tolea macho, maana yake anataka upige hichi kitu. Hichi kitu ujue, yani watu kama nyinyi hao mlokaa kule. Hichi hakiwafai.
Hasa kaka, wewe nisikilize basi.
Mimi napigaga hichi mdogo wangu kwa ajili ya kutuliza akili yangu.
Hasa kama mimi nilikuwa nataka nijaribu kidogo hiyo nione ladha yake. Wewe bwana utatuliza akili yako kwamba mimi nataka nionje hii kidogo unisikilizie.
Lilia wembe mwache umkaze.
Basi mimi naja.
Oya. Nilikwambia mimi Mpemba.
Kaka,
Nilikwambia nini? Oya, eh. Pafu moja tu mwanangu.
hamna shaka. Hasa kaka, ulisema ya kwamba
Sasa sikiliza mdogo wangu.
subiri bwana. Ulisema kwamba wewe wanani mimi nitasambaza vijola basi kama hiyo harusi waifanya hapo mimi nitasambaza vijola.
Nisikilize. Na unaposambaza vijola, nisikilize, usimpigie simu bi mkubwa. Bi mkubwa sasa hivi amesafiri. Mesha ile yangu sitaki bi mkubwa ajue mpaka akirudi nikutemesha oa tayari.
Hamna shaka.
Umenielewa? Sio tena unanyanyua simu kelele chako unagonga simu. Matokeo yako unamtia pressure bi mkubwa siku ya shughuli imeingia hapa ni pap, kwa sababu ujue shughuli kesho kutwa mwanangu. Bi mkubwa akiingia hapa au sio? Akute kila kitu kishapita.
Hamna shaka, hamna shaka.
Umenielewa vizuri? Naomba hii kama dharura. Sasa wewe force piga simu bi mkubwa shiko na pressure. Juu juu mwanangu atoke zake Zanzibar atue hapa. Tazinguana.
Hamna shida. Hasa wewe unasema waelekea hivi eh?
Ah, mimi nimekwambia nitakuwa make sikujua.
Hasa basi wacha mimi nitangulie basi. Kaka, mimi nitangulia nyumbani.
Eh, wewe tangulia.
Hati mimi nitangulia nyumbani mie.
Sasa unatangulia huku na unatembea kama hivyo unatangulia unatembea kinyani nyani afu mimi nakuacha sasa. Nisikilize basi bi mkubwa, nimekuja hapa mguu kwako wewe, sio mtu mwingine wa aina yoyote. Najua unijui vizuri ila wenzako wananijua huko kitaani. Mwanangu mimi ndo ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela Messi fai. Na Masela kibao wewe unanijua kama nani? Mimi ndo sura ya mama. Afu mimi ndo mfalme wa Masela. Wewe hujui kabisa kama mapenzi yanoma, mapenzi yanaumiza. Mimi na siku hiyo tumetoka mbali. Bi mkubwa, mbona unaingilia mapenzi ya watu? Mbona unanyanyasa bi mkubwa? Wewe unajui mapenzi wewe? Wewe unajui mapenzi bi mkubwa? Umezaliwa, umekuwa hapo, lakini leo unakuja unaingilia mapenzi ya mtoto wa mwaka 2000 rafiki yangu. Sasa nakwambiaje? Umetaka mimi sikujua nitamuoa, na usipotaka mimi nitamuoa.
Tutaona. Labda sikujua mimi sio mamake nilomzaa. Kama mimi nimemzaa, amekaa tumboni kwangu miezi 9. Wewe huwezi ukamuoa sikujua. Kwanza hela yenyewe huna. Sikujua anaolewa na mwanamume mwenye hela. Kesho kutwa ndoa tutaonana mkati ya mimi na wewe.
Labda Meso Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela, tutaona siku hiyo, siku ya shughuli hapa. Tutaona siku ya shughuli.
Tutaona kama wewe ngadu mie nke.
Kata wote miguu yenu.
Nenda huko. Umezaliwa kwenye upupu. Mwangalie kwanza macho yake yalivyokuwa mabaya. Na umuowi. Hivi mimi na akili zangu timamu mwanangu nitakuozesha wewe mwandazimu mwenye nywele tatu kichwani kaa komba. Nataka kutisha watu hapa. Unabwaka bwaka jibwa koko. Umuowi. Tutaona siku hiyo. Kama unategemea panga mimi nategemea kiwembe.
Iwe kisu kirungu mapanga linakukuta, likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu mapanga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama.
Shoga yangu Zuu jamani. Yaani leo kama Mungu vile nilivyokuona.
Yaani kwa kweli siku nyingi zimepita shoga yangu. Habari za siku?
Nzuri, sijui za wewe.
Njema, mnaendeleaje?
Ah, sisi tuko poa, yaani umeadimika.
Sikuwepo ndugu yangu, nilikuwa mkoani huko, si unajua maisha tena.
Haya shoga yangu, maana hapa nilikuwa natembelea Sali mwenzio nataka niolewe.
Unaolewa shoga yangu? Unaolewa na nani?
Na Ngadu.
Ngadu?
Hey.
Ngadu huyu nimjua mimi?
Huyu Huyo huyo.
Yule libaba liuni lile wewe ndo anakuoa?
Ndio huyo huyo, sema sasa imebadilika, haipo kama mwanzo.
Una uhakika amebadilika au ndo kwa sababu unataka uolewe tena unamsifia?
Amna bwana, imebadilika.
Sawa, lakini kwa kuwa umempenda mwenyewe, haina shida, Mungu awatangulie. Hii sare ndipitishe baadaye nyumbani, maana sasa hivi natoka afu sijabeba pesa.
Aya poa ndugu wangu, usijali, wewe ni wangu bwana.
Haya, hamna shida, baadaye.
Aya poa.
Lo lo lo, lo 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 lo, lo lo lo, la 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 la, lo lo lo, lo lo, la la la, fama masela.
Hasa Mkinga ndugu yangu, unavyoniona hapa mambo yamekuwa pambe. Mambo ya noga hasa. Kwambia waonaje kwanza? Vitu hivi waonaje? Waona watu wavaa pendeza. Kwa hiyo mimi nikwambia kakaangu Ngadu aoa, hasa kaoa kakaangu Ngadu. Kuna kijole hapa mimi nataka nikuvishe na wewe ili upendeze. Kwenye shughuli uije uisakamue miuno, uisakamue nikwambia. Kwa hiyo nataka nikupe naye kijola.
Hivi wewe zipo timamu wewe? Wewe unanichukuliaje mimi kwanza wewe? Afu wewe dogo, hivi siku ile nilivyokukanda wewe hujajifunza? Eh? Wewe unanitaka nini wewe? Wewe unataka kuja kufia kwenye mikono yangu eh? Kaka Ngadu usinitake ubaya na kaka Ngadu. Nitakubutua sasa hivi hapa utaniona mbaya. Yaani wewe wakunifanya mimi uninunushe kijola, mimi mtoto wa kike mimi. Eh? Kwa hiyo mimi yani umeniona kabisa umekuja umevaa vijola vyako hivyo, si ndio vijola vya Msomali si vile nini? Nitoe hela yangu si ndio 20,000 ninunue kijola mimi hapa, mimi Mkinga. Hem, ngoja subiri kwanza. Sasa hebu kwanza piga U-turn. Zunguka, rotate hapo tuone.
Wala una akili wewe mpumbavu, nataka mimi kungeuza. Wewe Mkinga nataka kungeuza mimi? Wewe shenze mimi nikujua wewe. Hovyo.
Huyu mtoto ka chocolate.
Unamjua Ngadu mfalme Masela, unamjua Ngadu mfalme Masela, unamjua Ngadu mfalme Masela.
Mimi lini nitapata pesa?
Vipi?
Pesa imekuwa adimu hivi. Nadharauliwa mpaka na nzi. Unakuta nzi zinafanya kazi, zinafanya mapenzi kwenye kichwa changu.
Hamna, mimi nipo nani mbona nipo wapi? Nipo maeneo fulani huku. Ah, hamna bwana, mwai mke wangu bwana. Si unajua hata kutokana na hali yake aliyokuwa nayo sasa hivi yule kidogo angalau.
Oya, oya, oya. Oye, mfalme wa Masela.
Ah, shughuli imepita.
Ngadu, vipi babu?
Oya, kata simu mwanangu, kata simu. Kata simu. Vipi Mkinga?
Ah, kama kawa.
Kama kawaida.
Nakushtua uko bize na simu ndugu yangu.
Hamna mwanangu, sijasikia, nisamehe bwana.
Niambie ndugu yangu.
Fresh inakuwaje?
Sikuelewi ujue.
Mwanangu mimi.
Mfalme wa Masela, sasa nguo chache ziko wapi? Nishazoea mimi nikikuona tunajua kabisa una nguo chache. Leo sikuoni na nguo chache, sioni vile vinani vinaning'inia hapa, vile vya hapa.
Aha.
Viko wapi ndugu yangu?
Bwana badilika kaka. Si nishakwambia kama majukumu ndugu yangu, mimi nimeoa sasa hivi.
Umeoa?
Kujua.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule sikujua tayari ushafungia ndani.
Ah, sikujua nimemuoa, niko naye na hata hivyo tutarajie. Sasa yani muda wote.
Unajua nini? Mimi yule mdogo wako yule. Mimi kuna siku aliniletea kijola. Aliniletea kijola na nikamwambia bana, siku ukipanga tarehe ya ndoa, njoo uniambie, njoo nyumbani uniambie.
Ah.
Sasa yule dogo naye kazingua kwa sababu alivyoniletea kijola amekausha mpaka leo. Mimi nilikuwa sijui chochote. Haya sasa niambie ndugu yangu, kijola ninacho ndani kwangu. Mimi nakipeleka wapi? Nitavaa mimi?
Hamna hicho kijola, achana nacho tena.
Basi itabidi anilipe na nitamtafuta yule.
Basi poa bwana Mkinga bwana, nishaoa ndugu yangu bwana.
Basi fresh mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi fresh tu, yani unajilia tu kiwalali, au sio? Sasa hem niambie. Kwa hiyo sasa hivi tayari labda kibendi nini?
Tutarajie sasa hivi mimi naitwa sasa muda wote naitwa baba yani.
Au sio? Kwa hiyo umepiga chini akavimba juu.
Kinga acha, hujaacha tu makuzi yako ndugu yangu.
Ah, nimeacha ndugu yangu. Basi fresh mwanangu Ngadu.
Oya poa basi.
Poa poa mwanangu.
Ah, nashukuru mdogo wangu.
Sema ukiwa una shida na sigara, umesema sigara uvuti siku hizi. Basi fresh mwanangu.
Hayo mambo ya sigara mimi nishaachana nayo. Ah, kaka acha hivyo vitu baba.
Baridi babu. Poa poa.
Nikaenda kuikumbuka
Ngadu huyo kabadilika Ngadu. Hi! Ngadu kabadilika. Ah, na mimi lakini nimebadilika. Na mimi nimebadilika. Kweli maisha yanabadilika. Mpemba.
Ah.
Vipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Ni wewe?
Ehe.
Sasa usichokijua ni kitu kimoja. Wewe ulikuwa wewe umenizingua sana wewe mwanangu. Yaani umenizingua sana. Sawa? Miezi mitatu iliyopita. Nimekutafuta kinoma, nimetafuta mitaa yote ionekani. Kwa taarifa yako uliniletea kijola. Baada ya kuniletea kijola, mimi nikawa nazunguka nacho sana na naulizia huyu Ansi nitampata vipi Mpemba, huyu Mpemba nampata vipi? Kumbe Mpemba ulikuwa umejificha. Hujanijuza tarehe ya ndoa inafanyika lini? Leo hii mpaka nakutana na kakako Ngadu ananiambia bwana mimi nishaoa kitambo. Ehe, haya niambie, unanileteaje kijola nyumbani kwangu? Mimi nakaa nacho, alafu ndoa haujaniambia kwamba itafanyika tarehe fulani. Hii inakaaje kaje? Kiusomisomi hii kama hauna D2. Inakaaje hii?
Hasa ndugu yangu nisikilize kwa umakini. Mwenzako nilihafilika, kulikuwa na mambo mengi, matatizo hasa matatizo mengi ndugu yangu.
Kuvurugiwa akili huko kwako ndio umeshindwa hata kunipa taarifa. Haya, nisingekutana na kaka yako Ngadu. Kwa hiyo mimi ningekuwa mpaka leo hii sijui chochote, si ndivyo? Na Mungu si Asumani, nimekutana na nyinyi siku moja. Umeona? Umeona kilichopo? Sasa mimi sitaki tuzunguke sana, au sio? Twende ukachukue kijola chako, nikupe wewe, utajua utakifanyia nini. Twende geto.
Ndugu yangu hutaki kunielewa. Mimi nishakwambia nimehafilika. Halafu isitoshe bi mkubwa wetu tangu apofariki ndo kabisa nilipagawa. Kwa ndugu yangu naomba hasa unisamehe mie. Naomba unisamehe. Ila sasa cho kijola unataka kunipa mimi nivae mie?
Sina maana kukuvalisha wewe kijola. Mimi maana yangu ni kwamba nataka nikakurudishie kijola chako kwa sababu mimi nakaa nacho cha nini?
Ah, hapo sasa.
Wewe twende geto, funguo hii hapa.
Hasa lala mimi geto nikafanye nini?
Baba, mbona kuna msanii alishawahi kuitwa geto? Twende geto. Kwani wewe unaogopa nini geto?
Aha. Hamna shaka nitamtafuta demu ili nimpe hicho kijola usiwaze.
Twenzetu.
Aya. Chii. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua. Akitaka majambo yake mbona kila mtu atajua. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Likitoka mwanangu limetoka bila utata, iwe kisu kirungu mapanga linakukuta. Likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu mapanga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela.